Aidha, kama ambavyo wote tunakumbuka, mnamo tarehe 7 Septemba mwaka 2017 tulipata taarifa tukio la kusikitisha lililotokea hapa Dodoma la mashambulizi ya kupigwa risasi kwa mbunge mwenzetu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mbunge wa jimbo la Singida Mashariki. Naungana na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa mawaziri na wabunge pamoja na wananchi mbalimbali nchini kote kwa kumpa pole kwa majeraha na maumivu makubwa aliyoyapata, na tunamwombea apone haraka na kurejea kuungana na familia yake, lakini pia nasi hapa bungeni kwa shughuli za bunge. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kuungana na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoa pole nyingi kwa Meja Jenerali mstaafu Vincent Mritaba kutokana na tukio la kushambuliwa kwa risasi siku ya Jumatatu tarehe 11 Septemba 2017 nyumbani kwake, ambaye bado anaendelea na matibabu kwenye hospitali yetu ya Lugalo. Serikali inalaani vitendo hivyo na matukio hayo ya kinyama. Ni mwezi na nusu sasa tumeanza kuona utulivu kufuatia vifo vya raia na askari wetu wa jeshi la polisi waliouawa ukatili huko maeneo ya Mbagala, Dar es Salaam, Mkuranga, wilaya ya Rufiji, wilaya ya Kibiti, mkoani Pwani. Nitumie fursa hii kusisitiza kwamba kwa matukio haya serikali haitafumbia macho na tayari vyombo vya dola vimeagizwa kuhakikisha kwamba vinawatafuta kwa mbinu zote wale wote waliohusika katika vitendo hivyo. Nirejee kuwasihi waheshimiwa wabunge wenzangu na Watanzania wote muendelee kuvuta subira wakati serikali na vyombo vya dola vinashughulikia matukio haya kwa umakini mkubwa. Jambo la msingi hapa ni kwamba kila mmoja wetu adumishe hali ya ulinzi na usalama nchini kwetu.